Yes, Omosh. Habari ya leo. Nataka unichukulie hiyo gari ya white ya Audi, hiyo Audi ya white nipelekee car wash. Ya, alafu hiyo ingine enda tu sokoni uende ufanye ka shopping fulani. Ya, nakuwekea pesa.
Ah, mdosi.
Ya, nakuwekea. Na pita tu hapo Shell upige nini uweke full tank. Waambie nitakuja nilipe na card. Eka tu full tank ya. Ya utaniambia sawa. Haya. Dogi jambo.
Mdosi. Nasikia umenitafuta. Niambie.
Niko na mwenzako ako wapi?
Ah, anamalizia kazi ingine huko chini anakuja.
Oh.
Ah.
Saa mi pia nilikuitia tu kazi.
Mm.
Nataka hii nyumba yangu mnifanyie plaster.
Plaster.
Ya, ya ni five bedroom.
Mm. Five bedroom.
Ya.
Mm. Nice, nice. Five bedroom naye. We budget yako?
Na wewe niambie unataka pesa ngapi?
Five bedroom. Ni five bedroom?
Ya, five bedroom.
Mm. Ziko mpaka na upstairs bado.
Ya, kuna hapo upstairs kuna rooms
Ah, hiyo kama tuja ku nini sana. Si ni 100,000 eh?
100,000.
100,000 iko sawa, kazi clean.
Mm.
Ah.
Uko sure 100,000 utafanya kazi perfect?
Ai, bwana, 100,000 inapiga hii plaster mzuri. Si ni five bedroom, four bedroom, ah?
Yeah, ni five.
Five.
Yeah.
100K iko sawa.
Okay.
100K iko sawa.
Kama 100K itakuwa sana wewe, mi nataka mkuje, mkishajipanga vizuri, mkuje mnifanyie kazi.
Kazi itafanyika vizuri. 100K iko mzuri kabisa.
Ah, ndio.
Hey, mkubwa ameniita ikabidi
Kwani ulishafika? Ah, kubwa.
Yeah.
nifike.
Pia mimi nilikuwa kwa mahali kwanza, nikatumu ndio wakuje tu muelewane.
Oh, okay.
Unajua?
Tumeshaelewana.
Oh, hiyo ni mzuri. Huyu jamaa anakuanga mtu mzuri sana.
Mtu muungwana.
Hata pesa asumbui.
Sasa ndo tumeelewana na yeye hapa.
Ulisema ni five bedroom, ni five bedroom.
Ah, ni five bedroom.
Yeah, ni five bedroom.
Kuna zingine mpaka upstairs.
Oh, rooms ngapi chini?
Huko chini kuna rooms kama tatu.
Oh, tatu.
Yeah.
Ah, hiyo tutafanya. Najua niliambia nitumane mtu wangu wa mkono.
Kuna rooms kama tatu.
Unajua pia bado ni caretaker wangu huko.
Oh,
Sasa sometimes namchukua ananisaidia.
okay.
Sasa hiyo bei amekwambia tujakufinya sana pia, si ndio?
Ah, hiyo iko sawa.
Iko sawa.
Yeah, ameniambia 100K.
Hiyo iko sawa.
100K room moja.
Ah, 100K kunini nyumba yote five bedroom.
100K nyumba yote.
Bwana ndio bwana, sasa hizo ni story gani bwana? 100K for 5 bedroom unachukua 100K bwana.
Si ni 100,000.
Ai, bwana hiyo mchezo bwana mimi. Sasa nakutumu kuje kubargain bei, wewe unaharibu bei bwana.
Kwani wewe ulikuwa unataka pesa ngapi?
100K 5 bedroom bwana. 100 hata kama ni njaa gani imekuweka kwa hii Nairobi? Eh, bwana hiyo michezo yako bwana mimi.
Yaani ungekuja peke yako ufanye kazi.
Hapana, mimi nimekutuma ujue vile tunafanya bwana, hata kama ni pesa bwana, wacha pesa ya haraka bwana. 100K ya si ni hii room moja.
Kwani hiyo nimewafinya sana?
100K unaweza fanyiwa na 5 bedroom ndugu yangu, hata kama ni wewe bwana, hata wewe ungekuwa fundi.
Sasa acha nikwambie, si ni yeye umemtuma na ni yeye ameniambia bei.
Bwana ndio bwana bwana unaharibu bei, unaharibu bei ndugu yangu, unaharibu bei bwana.
Si ulisema nikuje nipige bei.
Ah. Unapiga bei 100K bwana, 5 bedrooms mpaka upstairs. Kama tunapiga plaster bwana.
Kwani wewe ulikuwa unataka pesa ngapi?
Bwana hiyo pesa ni kama imeenda sana, ni 400.
Okay, unajua
400,000 bwana. Me I don't take less, I don't take more.
mi akiniambia ulimtuma na ameniambia sija bargain hiyo pesa ameniambia.
Mimi unajua ndugu yangu, mimi hapa mna bargain kulingana na maisha yangu.
100 ni kidogo.
Mali na hizi mimi na niko na bibi na watoto.
Mm.
100,000 ni kidogo.
Wewe kama una bargain kulingana na chakula ya kukula supper na lunch na kulipa rent. Wewe unajua wewe ni caretaker kulipa rent. Mimi nalipa rent. Unapata?
100,000 bado ni kidogo.
100,000 unajua kupiga plaster na bado hatuwezi fanya wawili, lazima tukue na watu wengine bwana. Hiyo ni pesa gani unapiga bwana? Hujui kubargain?
Sasa wewe ulikuwa unahitaji pesa ngapi?
Tengeneza bei yako.
Bwana tufanyie na 400,000 bwana. Juu mimi hata watu wengi wanajua kazi yetu hii area kabisa.
400,000.
Mimi unaona hizi nyumba zote mimi ndio nimepiga plaster.
Lakini nasikianga story yako kwa hizi sites umefanya.
Eh, mimi nafanyaga kazi vizuri bwana. Ndio bwana nitaacha kukuchukua bwana.
Ndo nakwambia nasikianga story zako kwa hizi sites unafanyanga, simiti huwa inapotea sana.
Ni sawa. Sorry, sorry.
Sijui kama ni ukweli, lakini hapa kwangu usijaribu.
Simiti inapotea aje? Don't listen to people. Patia mtu kazi kama unapatia mtu kazi.
Bwana, mimi nilikuwa naona 100,000 iko sawa.
100,000 ya nini bwana? Wewe bora pesa tu. 100,000 sio mingi bwana na mtu wako civilized. 100,000 sio pesa mingi bwana.
Sawa.
Eh? Wewe upige hesabu baada tufanya quotation hapo na tukufanyie kazi nzuri. Si ati tunafanya kazi kesho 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 floor inabomoka bomoka bwana.
Mi nitatoa hiyo 400,000, lakini kitu nataka simiti eka, si unajua ratio vizuri ya nini simiti na
Eh. Mimi najua kazi yangu. Mimi bora umeweka 400,000. Mimi sasa ndio napanga parade, unaona? Naweka hivi na hivi na hivi.
lakini nakuomba simiti nisisikie ikipotea.
Bwana watu na watu
Si unaona ukiwa hapo kwa gate, si unaona hiyo CCTV?
ndio maana nakuja kufanya hapa juu kuna CCTV. Simiti naenda nayo wapi na umeshatulipa 400,000.
Ni sawa, mimi
Ndio hapo sasa ukilia ati nimekupatia kitu kidogo, usilie. Juu wewe unakuja kupiga nini bargain nyingine, quotation nyingine yenye haingii.
Sawa, ndio hiyo umesha correct.
Bwana si pesa sio pesa kila pesa. Pesa kuna pesa ya maana bwana.
Sawa.
Eh? Me I don't work, that's my professionalism na nimesomea bwana.
sasa mnataka muanze kazi lini?
Mimi sikuenda university kujua. Mi anytime kama material ziko ndugu yangu. Anytime kama material iko. Bwana unachukua 100,000 na 5 bedroom bwana.
Sasa
5 bedroom yenye hata nyumba ya mabati haiwezi fika.
Sorry basi.
mtahitaji deposit ama ni
Deposit lazima, hapo deposit lazima uweke 250. 250. Tukimaliza utupatie 250 ingine.
na once nimekulipa usipotee na nini ya
Napotea sasa bwana. 400,000 ni pesa ya kupotea bwana. Bwana mimi nimefanya mpaka repair ya KICC, mimi ndio napakanga KICC. Ndio napakanga rangi bwana. Mimi nalipwa hata 1 million na wananitrust nayo ya government. Wewe unasema nini bwana? Mimi nimefanya kazi bwana. Ndio bwana, next time bwana, kama before uende kwa customer, kwa client nipigie simu bwana. Unaweza haribu bei bwana.
Weka.
Eh?
250.
250. 250,000.
Sawa Bernard.
Eh, hiyo ndio jina yake. Bwana next time bwana, before unipigie simu, confirm na fundi mwenyewe. Eh?
Sawa.
Sawa, siko sawa.
Unanipata?
Sawa.
Sasa ndugu yangu hata kesho tuanze. Ndio usinikuwekee hiyo 30.
Haina shida.
Wewe.
Eh, nikuwekee hiyo 30 kwanza.
Yes, Omosh.
Sasa anakuja.
Hata niko tu nilikuwa huku kwa site. Ya natoka tu nakuja saa hii. Mwambie tu aningoje dakika kidogo.